J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Kutokea Singida Black Stars mpaka Young Africans. Usajili wa aina gani na labda changamoto zipi ambazo unaweza kuzipata pale Young Africans kutokana na eneo lake ambalo anacheza?
Kumekuwa na mwendelezo mzuri katika uimara wa eneo la ulinzi kwa klabu ya Dar es Salaam Young Africa, hususan eneo la kati. And that's why kwa miaka hiyo minne wamedominate eneo hilo, namba 4, namba 5 na namba 6, kuwa na wachezaji mahiri sana ukiachana na Khalid Aucho ambaye ameondoka. Lakini before ajaje Baka Ibra, kulikuwa kunatumika na captain wao nahodha kwa maana ya Bakari Nondo Mwamnyeto, kwa Watanzania ambao wana dau kubwa sana kuingia pale. Hata mshahara wake tunajua namba yake ni kubwa. No matter anacheza au hachezi. Alikuwa anacheza na Dickson Job. Lakini kulitokeaga mistakes kama unakumbuka na Nabi. Ndipo wakati anakuja Baka baada ya michuano sijui Mapinduzi kitu kama hicho, Muungano sikumbuki, lakini alitokea Zanzibar. Akapata nafasi kwa Nabi kwenye michuano ya kimataifa. From that day ikagundulika kwamba Yanga walikuwa wanahitaji namba 4. Yaani beki wakati anayetokea kushoto ambaye yuko mahiri kwenye eneo la kushoto, beki wakati. Ili katika kufafanua hili mtu wa J&R Mtita apate faida, yani mfanoe kina Banda wale Miroshi, wale wa mabeki ambao kina Lucio, Maldini wanaotokea kushoto. Yani wanakuwa imara sana kwenye mguu. Martinez anacheza Manchester, anapataga majeraha mara kwa mara kwa mara. Tafsiri yake Yanga walipata namba 4 sahihi. Namba 4 huwa anakaba katikati kushoto, anasaidiana na namba 6 vizuri na namba 3. Namba 5 huwa anakaba kutokea kulia, anasaidizana na namba 8 na namba 2. Ndio maana namba 5 anaweza katanua kama wide. Dickson hajaje kucheza namba 2. Baka hawezi kucheza 3. Banda hawezi kucheza 3. Kwa hiyo umenielewa namaanisha nini? Na katika kuleta hilo kwenye mifumo ya sasa, science ambayo ipo kwenye michezo, watu wanachezaga back 3. Utaona wale mabeki ambao wanacheza huku 2 au 3. Kyle Walker Man City anaweza kucheza namba 2, anacheza namba 4. We good. Kapombe anacheza namba 5, Simba cheza namba 2. Najaribu kufafanua hivi ili watu waelewe kwa haraka. So hayo ni manufaa ambayo Yanga waliyapata. Ndio maana Bakari akawa ni backup yao, lakini ni faida sana kumbadilisha Dickson. Ni ngumu sana kumuona Baka alikuwa akitolewa kwa misimu mitatu mfululizo. Am I right or wrong? Niko right, eh? Sasa ili umletee mbadala alikujaga Gift Fred. Yule naye ni namba 5. Haikuwa chagizo. Kwa wakawa namba 5 hawa watatu. Alikuja Mamadou Doumbia beki la Chan, naye ni namba 5. Anacheza huku kulia. Huwezi kumtoa Dickson, huwezi kumtoa Bakari. Akashindwa kwa compete. Sasa mbadala nani? Ndio maana unaona siku akikosekana mechi ya Tabora, alikosekana Baka, Aucho alicheza namba 4. Kwa sababu anatakiwa acheze mtu mwenye mguu wa nini? Wa kushoto. Ushakumwona Andambwile nini acheza namba 4? Hauja kumuona? Andambwile ashakupangwa namba 4 kwa sababu anatumia nini? Kushoto. Nature, science inataka hivyo. Football. Kwa yule aliyekuja yule anaweza kucheza huku namba 4. Simba before ya kuondoka Henock Inonga Baka, Baka alikuwa anacheza kulia, Che Malone Fondoh alikuwa anacheza kushoto. Hamza alivyokuja, Che Malone akafosiwa kucheza kulia. Haikuleta tija kwa sababu wote ni namba 4. Simba walikuwa hawana namba 5. Sasa hivi ndio wameleta, ndio maana unaona Che Malone bidi afanyaje? Aondoke kwa sababu tayari Hamza ameweza kuchukua hiyo namba. So hii ni faida kwenda kumsaidia na kuchallenge na Baka. Baka achoki tu mwili, alikuwa anachoka mpaka muda mwingine upstairs. Unajua kucheza mchezo mingi upumziki, national teams Zanzibar, sijui hapa Mapinduzi, lele lele lele, CAF Champions League, hiyo nachoka kidogo. Kama unakumbuka alichelewa hata kutoa maamuzi dhidi ya Al Hilal Omdurman. Anazembea, ananyang'anywa mpira, anapigwa tobo Diarra. Unakumbuka chuma ya pili Benjamin, usitoke hapo. Vipi kuhusiana na Saadun? Kaona kuliko kumwacha Saaduni kamvuta, walete kadi nyekundu. Unakumbuka? Haya yote nakukumbusha tu ni madhara ambao walikumbana nayo mwaka jana. Kwa sajili za Yanga zilianza rasmi baada ya mchezo wa Tabora kuisha.
Pale ndipo watu wakafikiria kutafuta sasa mbadala.
Uangalieni, kuna muda ndio wanakupa extra, lakini msaada wao ni upi? Sasa wewe Aziz Ki tu alikuwa na msaada na ni MVP, top scorer, best midfielder, lakini ulimletea mbadala.
Kina Kapakome hao sikia walikuwa wanapishana kina Chama. Lini ambapo ilikuwa inapatikana sasa tiba ya kumsaidia Baka? Kulikuwa hamna backup. Kwa hiyo ilikuwa lazima sasa wa risk kuweza kumsaidia. Yeah.
JUSTIN KESSY, umezungumzia hapo kwenye issue ya ratiba. Vile ambavyo inavyokuwa ngumu na vita ya namba. Twende moja kwa moja kwenye ratiba. Hapa mwanzoni hapa kuna michezo mingi ambayo itachezwa pamoja na hizi day. Kuna siku ya Mwananchi, siku ya Simba Day. Pia tunaona kuna michezo ya CAF Champions League ya hatua za awali. Hii inaweza kuleta athari yoyote kuelekea CAF Champions League kwa timu zetu hapo?
No, and that's why unaona mnaanza kuhoji mbona hawa wachezaji wakubwa wote afu na position. Yanga wamesajili viungo washambuliaji wangapi?
Na Dumbia pale, kuna Balla Conte, kuna Akoa kiungo cha chini, kuna Kouma.
Kiungo cha chini. Kuna Dumbia, kuna Akua. Lakini sio kwamba walikuwa wamewapunguza mali zao. Mudathiri yupo, Duke Abuya yupo, lakini vile vile Pacome Zouzoua, Max Nzengeli, ndio Farid Mussa Malik. Hivi tunazungumza bado Mzize hatujajua anaenda au anabaki. Lakini vipi Dube wamemletea mbadala jitu ambalo la maana kabisa Boyel. So hivi vyote nakwambia ni jinsi ya kushindilia maeneo ambayo ni muhimu. Watu walikuwa wanahoji. Jean Charles Ahoua amekuwa top scorer namba 10, lakini kaletewa mtu mwingine Menyana sio Meana Maema, you see? Yaani ndio uone kwamba lazima ili useme kwamba una kikosi bora, lazima uwe na timu bora. Yaani kikosi kwa maana wale regular starter kwa muda huo au wale current starters waliocheza kwa muda huo. Lakini unapokuwa na timu bora, maana yake kila anayetoka anaingia mwingine, huoni pungufu. Namba 3 wanaye Kibabage, wanaye Boka, lakini wameleta Mohamed Hussein Tshabalala Zimbwe. Hapo vipi?
Upande wa Yanga tumeona Simba je?
Wamejitahidi kufanya sajili, bado namba 3 lazima walete mtu mwingine kule. Sijui watafanyaje kama, lakini naamini kuondoka kwa Shabalala kubakia na yule dogo bado kunatakiwa msaada mwingine. Ya, lakini maeneo mengi Simba wamecement vizuri tu.
Hilo hawawezi kuingia kwenye shida yoyote.
Babu, timu inatakiwa na wachezaji 23. Kwanza 22 wawe ni competitors, yani kipa na mbadala wake wa moto, 2 na mbadala wake wa moto. Nadhani unanielewa, mpaka namba 11. Alafu kuna mmoja yule wa 23.
Vipi Ngao ya Jamii kukosekana kwa Jonathan Sowah, Simba inaweza ikawafanya waingie kidogo wao kuwa kama underdog kuliko Young Africans?
Kwani Ateba kaachiwa?
Naona kama amesaini leo na timu nyingine.
Sawa. Vipi kuhusiana na yule Mganda?
Anaitwa nani yule Mganda, jina linanitoka. Somebody nani? Namba 9 ya Simba, jina linanitoka. Tuanze.
Vyote vile yupo hayupo? Hey, ni level ya mashindano. Mchezaji mkubwa kama ameweza kucheza kombe la Steven Desse Mukwala, kama ameweza kucheza kombe la shirikisho barani Afrika mpaka hatua za fainali, unashindwaje kucheza ngao ya jamii dhidi ya Yanga? Unajua hapa kinachokufanya uniulize swali hili ni ubora wa Yanga wenye muendelezo kuipiga Simba. Ndio maana unaona kwamba itakuwa ni mzigo mkubwa kwake. Lakini pima kwamba hawa ndio Giants tulionao, hawa ndio timu ambazo kubwa hapa nchini, ndio competitors wakubwa, umeelewa vizuri eh? Ndio watani wa jadi kihistoria currently, si ndio? Ndio maana timu ya kwanza na ya pili, yani mshindi na first runner. We good. So kwa maana hiyo tafsiri yake, yani lazima ukiwa na mchezaji hawe na uwezo wa compete against opponent wao ambao ni Yanga au Azam au Singida. Kwa Jonathan Sowah ilikuwa ni ingizo kuja kuongeza nguvu. Lakini mwaka jana wamecheza bila Sowah, and that's why mwaka huu wamemleta kwa sababu wameona ana potential ya kuja kuongeza nguvu kwenye kikosi chao. So wataweza compete, kushinda au kutokushinda, hizo ni juhudi zao, mimi na yeye hatuwezi kuzijadili.
Inaonekana kama ule mvuto kwa wana Simba kama inapoteza, wangependa kumuona Jonathan Sowah kwenye hiyo mchezo akiadhibu Yanga.
Sasa ana kadi nyekundu. Yanga walitamani kuwepo na Khalid Aucho dhidi finali USM Alger. Hakuwepo. Si ndio? Lakini walitamani kuwepo na Khalid Aucho dhidi ya Mamelodi Sundowns. Hakuwepo pia. Pacome hakuwepo, Yao Kouassi Attohoula hakuwepo, pia hakuwepo Khalid Aucho. Si ndio? Kuna muda yani vitu vinakataa, kuna kadi, kuna majeraha. So hiyo hakuna jeans. Kwa hiyo itabidi wacheze. Steven Desse of course tayari kocha Fadu kashafungwa mara 3 na Yanga, ngao ya jamii, ligi mara 2. Kwa lazima ajue strength ya Yanga ni ipi na nini alichonacho aweze kupambana nao. Yes.
Lolote la mwisho JUSTIN KESSY, unawaambia nini wadau wako?
Nawapenda sana, ligi ndio zinaanza. Sisi tu kazi yetu ni kuangalia kile kilichopo, wapi tulipo, wapi tunaelekea. Kwenye mapungufu tutatoa maoni, tutashauri. Lakini mimi siwezi kumfundisha kocha yeyote sababu mimi sina taaluma ya ukocha. Na siwezi kusema eti mimi nina uwezo mkubwa kuliko Fadlu. Ila kwenye mapungufu nitatoa hoja, kwenye mapungufu ambapo Folz nitaona kunatokea ushauri nitashauri. Kuna maeneo ambayo Ibenge atakuwa amekosea nitasema kama mtoa maoni. Umeelewa opinions zangu na sio sheria. Kwa hiyo ukiniprovoke unanikosea, ila sitakulaumu kwa sababu wewe ni shabiki, ni eneo lako. Unafurahia uone naongelea kizuri kile ambacho kiko upande wako. Waendelee kufuatilia J&R Mtita, of course ndio sehemu sahihi ambayo unaweza kupata habari na kuburudika pia.
Kushukuru sana JUSTIN KESSY bwana kwa time yako siku ya leo weekend.
Nimewaheshimu sana na nitaendelea kuitunza heshima yangu hiyo. Sometimes value sio noti, sio fedha, ni ile heshima ya kuutoa muda wako. Gharama iliyonitoa sasa hivi mimi nafikirie nimerequest kutoka Kimara Temboni, nimekuja hapa na gari inakuwa shilingi ngapi? Kimara Temboni kwangu 26,000 kuja hapa. Nimekuja kufuata nyinyi tu. Nilikuwa naweza kwamba nisogeni Ubungo au sogeni Kimara. Lakini kwa heshima hiyo mimi nilikuwa nimeomba mapumziko sababu jana nimetoka hapa uwanjani saa 9 usiku. Na nimeamka alfajiri nimeenda kanisani. Lakini nimeweza kuja hapa kuwafuatani nyinyi ili tuweze kutoa hii habari ili mtu wa J&R Mtita enjoy.
Kushukuru sana JUSTIN KESSY.
Ni kweli hoteli nyingi umeshafika na umeshapata huduma zao, lakini nikuulize, je, umeshawahi kufurahia na kuenjoy kwa kupata huduma nzuri na bora zaidi kutoka Brand Hotel? Usijali wala hujachelewa. Brand Hotel ndio mabingwa kutoa huduma bora zaidi. Ni hoteli ya kifahari inayopatikana mkoa wa Dodoma yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Ufikapo Brand Hotel utapata huduma bora ya malazi, vyakula vizuri vya Kiafrika na vya kimataifa, vinywaji vya aina zote, free breakfast, free wifi, free swimming pool, vyumba vya kisasa vyenye huduma tofauti tofauti vitakavyofanya siku yako iwe nzuri na ya kipekee. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya mikutano na shughuli mbalimbali, gadeni nzuri ya kuvutia kwa ajili ya kupumzika na kupiga picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Tunapatikana kwa simu namba 0773 467 756, email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.